Na ukiwa serious katika jambo lako, kuna vitu unafanya vikubwa. Kwa hiyo Mondi anafanana na Michael Jackson mzee.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
So poa.
Mimi sasa hivi nina degree 2.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree 2.
Mimi nisina degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijafu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Bwana, kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam tumeona Yanga leo bwana wamepata ushindi. Mambo vipi?
Mambo poa, habari yako kaka?
Yes, bwana, leti habari mzee, kitu gani ambacho kimejiri huko ndani mwanangu?
Yaani furaha niliokuwa nayo kama ndo nimezaliwa leo upya vile. Yaani jamaa zetu wanaongea sana lakini mpira hawana. Sisi ndo Yanga, sisi ndo baba zao. Hao watoto zetu. Yaani wanasumbua wengine wengine kitu sisi hawezi watuongezee ubingwa kwetu sisi. Haiwezekani blaza, hiyo haiwezekani. Hii ndo Yanga blaza, hii ndo Yanga. Waambie tukutana Kigoma. Waambie tukutana Kigoma.
Hawawezi.
Tumewapiga Zanzibar, tumewapiga hapa, tunapiga Kigoma, tumemaliza.
Kama Yanga tunawaambiaje tarehe 25 Kigoma, waje 22, sisi tutakuwa 11. Hii ndo Yanga wananchi.
Afu pia
hii ndo Yanga wananchi. Wajiandae. Hatubabaishwi.
Sisi wana Yanga tunasema hivi. Sio sisi tuliowafunga, ni midomo yao iliyowafunga. Tulikuwa tunaziba midomo. This is Yanga blaza. This is Yanga.
Ya. Kwa kweli leo ni maajabu ya dunia. Soka tumepiga, wachezaji nao ndo wazuri, sio wa kuokota. Wao ndo wachezaji wa kuokota. This is Yanga. Atakufa kila siku, kila siku taifa kwa Mkapa. Atangulie kule tumkute.
Naona mama na jambo hapa eh.
Mimi sina la kuambia Simba, nasema hivi na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga oye!
Iendelee. Tunawasubiri Kigoma waje 22, sisi tutakuwa 11. Na wajue kwamba sisi hatujawahi kufungwa mbele ya rais. Hatujawahi kufungwa mbele ya rais. Hii ndio Yanga ya wananchi. Na yani kama wamesahau wajue hii Yanga imepambania uhuru wa hii nchi. Kwa hiyo rais akiwepo wasahau sisi kutufunga na wala kufungwa na timu yoyote. We are Yanga, we are Marcos.
Hakuna cha Mika. Niambie mzee.
Walitukimbia tarehe 3. Watu tulikuja hapa, tumesubiria mpaka jioni wanatukimbia. Sasa leo hii wamekipata. This is Yanga blaza. Hakuna ambaye anaweza zaidi ya Yanga.
Hakuna cha
Yanga ndio baba lao.
Hakuna cha nani, hakuna cha chama wala cha Miquissone wala cha nani.
Hapa wameingia choo cha kike, wameingia choo cha kike. Na sisi hapa tumewafunga kwa sababu ya midomo yao. Wapunguze midomo midomo. This is Yanga blaza. Sisi Yanga kabla tujaanza walitutafutia mchumba wetu ambaye ndio Simba. Kwa safari hii leo hii Simba ni mchumba, Simba ni mchumba. Mimi nawaambia leo hii kwenye vyombo vya habari kuwa Simba ni mchumba. Hatuwezi kabisa. Ya. Hatuwezi. Kwa sababu gani? Mpira wanaujua. Kisinda, wewe angalia Kisinda amepita pale. Angalia Mukoko, Mukoko tunombe. Ah! Mukoko!
Bado Kigoma. Kigoma tunaongeza moja tu inakuwa mbili. Hatuna pressure. Walikuja na matokeo mfukoni wameumbuka. Tunawasubiri Kigoma.
Wameumbuka au sio?
Wameumbuka.
Sawa. Bwana, mmeambiwa kwamba goli nyinyi Yanga mmepata goli kwa bahati tu.
Hapana, mwenye bahati lazima abahatike. Kama sisi tumebebwa, na ukibebwa always lazima ujishikilie. Kama umebebwa afu ujishikilie lazima utaanguka. Nasemaje? Sisi ndo Yanga, timu ya wananchi. Visingizio vingi, wanatetemeka sijui nini nini nini. Mpira dakika ya kwanza mpaka dakika 90, mpaka dakika ya nyongeza, refa alikuwa kwao. Mpaka dakika 90 tuna kadi hizi 4, lakini wao wana kadi ngapi? Na sisi tunaona amebebwa. Waache visingizio. Na leo tumejua ile tarehe 8 waliokimbia ni wao, sio sisi. Kwa hiyo tukutane Kigoma mwisho wa reli, tutajua mbichi na mbivu.
Mbona kuna shabiki wa Simba hapa anasema Yanga bwana wameloga ndio maana anapata ushindi. Ni kweli kwamba mmeloga au?
Yaani siku zote huwezi kumjua mchawi kama wewe sio mchawi. Ukinijua mimi mchawi basi na wewe mchawi. Yule Simba ni mwanetu, katokea ubavu wetu kama Adamu na Hawa. Hawa katokea ubavu wa Adamu. Kwa hiyo kama anajua sisi wachawi na wao ni wachawi. Kuna mbinu tu za kuzidiana.
Kama tumeloga na wao waloge tarehe 25, kama walioga nazi 4 wafanye 4 mara 2 na kuwa 8, waongeze. Sisi hatujaloga, sisi ndo Yanga, timu ya wananchi. Yani tuna enjoy, tupo class.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba hizo ni tambo za mashabiki wa Yanga baada ya kupata ushindi kwa siku hii ya leo. Tuwezetu huko bwana. Ni shamla shamla hizo ambazo zinaendelea hapa baada ya timu ya Yanga kupata ushindi wa goli moja. Bado tupo hapa tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamefika hapa siku ya leo. Mashabiki wa Yanga wanatamba kweli kweli. Yanga. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa. Heshima ya Yanga imelindwa na wana Yanga. Ya.
Heshima ya Yanga imelindwa na wana Yanga.
Ndio kabisa.
Sawa, hebu zungumza na Watanzania pale.
Watanzania naomba kusema hivi. Kama Simba wanabisha, basi mechi irudiwe hata kesho au tufanye saa 8 usiku mechi irudiwe. Umenielewa? Kwa hiyo naomba kuanzia hivi sasa kila mtu yeyote aiheshimu Yanga. Na ninaomba ulinzi, serikali itupatie mbwa 40 za ulinzi. Serikali itupatie vifaru 80 vya ulinzi. Serikali itupatie wanamgambo 800. Serikali itupatie JKT karibia 60 wa kutulinda sisi wana Yanga. Umenielewa? Basi kwa mwisho kabisa nawakaribisha Kigoma. Kigoma ndio nyumbani, hatoki.
Unaambiwa kwamba leo Yanga amepata goli kwa bahati. Ni kweli kwamba ile goli imekuwa ni bahati tu ama?
Mtangazaji wewe kwa akili zako, wewe umeona ile ni bahati au ni uwezo? Hakuna hata shoot on target kipindi cha kwanza. Umenielewa? Na imedhihirisha kwamba Simba haijawahi kumfunga Yanga mbele ya rais. Kumbe inamaanisha kwamba hata ushindi wao ni wa magumashi. Umenielewa? Kwa sababu kwa nini rais kama hayupo huwa wanajimwamba fai? Marefari huwa wanafanya upuuzi mtupu. Hapa tulitakiwa tuwapige goli 3 lakini refa amewabeba. Umenielewa? Kwa hiyo naomba sasa Yanga iheshimiwe. Na ninaomba ikiwezekana wana Yanga tupewe siku 3 za mapumziko. Tulale masaa 24, masaa 24, masaa 24, siku 3. Alafu twende tukienda ba au hotelini tule chakula bure, tunywe na kulewa bure. GSM atalipa. Yeah. Yeah. Mpe huyu hapa.
Mama.
Kwanza goli lilivyofungwa sikuwepo, nataka irudiwe.
Irudiwe, irudiwe.
Irudiwe, irudiwe. Sisi siku zote mpira tuongei barabarani. Siku zote mpira sisi hatuongei barabarani. Mpira sisi tunacheza uwanjani. Tumewaonyesha kwa sababu wao kwanza wachezaji wao wazee. Sisi wachezaji wetu watoto bado vijana. Ndio maana tukawaonyesha wali. Sasa hapo ndo jibu wanalo. Tarehe 8 tuliwakimbia au walitukimbia? Tumewaonyesha kama sisi mpira tunaujua. Tumewachezea mpira, yani walikuwa wametulia, kama kuna picha moja la matusi lile walikuwa wanaliangalia, walitulia. Yani leo ndo watajua kama sisi uta au Yanga Afrika, yani Watanzania wote wanapenda timu hii moja, chama cha mpira ndo Yanga. Lakini jamani, jamani, irudiwe! Irudiwe, siku hapo.
Oya, bwana, lete mzee, inakuwaje?
Fresh niambie baba. Mmoja bingwa mmoja tu. Nakwambiaje? Sisi hatukimbiliki. Yaani ni nakwambiaje? Sisi hatukimbiliki. Yaani kama msumeno ukikata huku kija tunakula, huku tunakula. Sasa nakwambiaje? Hichi nasema tena hichi ni kipaimara. Shughuli yenyewe tarehe 25 mzee wangu. Hichi kipaimara. Shughuli yenyewe tarehe 25. Tunaona wanasema vipi? Wanataka waje kunini? Tuwapongeze. Sasa mbona hajatuonyesha ungwana kutupongeza? Wanaanza kutupiga mateke manini. Tumeona si waandishi habari. Sasa na wangetupongeza basi na sisi, maana sisi wenyewe tuko tunania haswa tuwapongeze na wao. Sasa imekuwaje? Wameanza kurusha mateke, machupa nini? Mbona sio ungwana? Na wewe Manara wewe. Wewe Manara wewe. Wewe usirudie tena.
Wewe mbona unaruhusu wewe bwana? Sikiliza, wewe unaruhusu watu kuongea uongo. Ule mpira kila mtu kaangalia. Kilichofanyika ni Yanga alikuwa anacheza kwa fluke. Yaani Yanga leo kushinda kutoka na fluke.
Kipindi cha pili wameweka makalio ukutani. Kwa kuwa hamna mpira wanapoteza muda. Kama kweli wanajiamini, walikuwa wanapoteza muda. Hatuwezi kucheza mpira namna ile. Ninawapongeza kwa kuwa wameshinda, kwa sababu mpira ni magoli, lakini bado hamna mpira uliochezeka. Yanga wamekuwa oga, wanapoteza muda tangia kipindi cha kwanza, wamekaa nyuma, wameshindwa kufunguka. Sisi mnaambia hivi, walichokifanya tunaenda kupindua meza. Kigoma kule tuwafungi moja, wajiandae na tano.
Bado nakwambia hivi, tumesema tunarudia.
Naona kuna wimbo kula sasa bado Kigoma inakuwaje?
Nimesema hivi, timu ambayo tumefunga kuliko timu zote duniani ni Simba. Na leo nilisema kwa tarehe 8 mwezi wa 5 nilisema na Kalo. Leo yangu bado iko tena hapa. Leo nimemuua. Nimepiga kuna mshona. Siwezi kufungwa na timu inaongozwa na kikundi cha familia. Siwezi kufungwa na timu inaongozwa na kikundi cha familia. Na bado Kigoma. Tukutane Kigoma.
Sawa sawa.
Na ukiwa serious katika jambo lako, kuna vitu unafanya vikubwa. Kwa hiyo Mondi anafanana na Michael Jackson mzee.
Mjomba ukapata wanazengo utafeli. Wanazengo wapumbavu.
So poa.
Mimi sasa hivi nina degree mbili.
Mwenye degree mbili una uwezo wa kujiajiri wewe mwenyewe, unaenda kuajiriwa, unatumwa.
Mimi nisiseme kama nina degree mbili.
Mimi nisema degree, maarifa ninayo, lakini yeye maarifa hana.
Mama Kasumo yeye ana diploma, mimi nina degree mbili.
Kuna plug moja ichomi pale kwa Mwijafu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania